Tangu wakati wa uhuru wa nchi yetu imeongozwa katika misingi ya utawala bora. Tunaye viongozi wahusika hapa, na utawala bora umejengwa katika nguzo nyingi kuu. Utawala bora ni njia halali ya haki na kuwajibika katika kuongoza watu. Uhalali wa uongozi katika dhana ya utawala bora unatoka kwa wananchi wenyewe. Kwa kuwa madaraka ya viongozi yanatoka kwa watu, viongozi hao wanawajibika kwa wananchi kwa jinsi wanavyotumia madaraka yao. Katika dhana ya utawala bora, madaraka na rasilimali zinamilikiwa na wananchi. Viongozi ni walinzi, wasimamizi wa mali ya umma, si wamiliki. Kama nchi ilivyojengwa kwenye dhana ya utawala bora, kwa yale yanayotokea Ngorongoro, tunaomba serikali irudi kwenye meza moja na watu wa Ngorongoro, iwasikilize, isiwalazimishe kuhama wala kuwakosesha huduma muhimu za jamii au kuzuia chakula kuwafikia. Pia wapewe haki yao ya kupiga kura mahali walipo. Viongozi wetu walinde sheria, haki na ukweli. Leo hii huwezi kueleza umma wa Tanzania kuwa Wamasai wanahama kwa hiari yao. Kesho yake tunaona Wamasai wamejaa barabarani wakilia na kupaza sauti ya kuwa haki yao imepokonywa. Utawala bora uendelee kuwa utawala wa sheria, kulinda haki, kuwajibika, uwazi na kuzuia aina yoyote ya uvunjifu wa amani, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na baadaye serikali kuu.